Ni kwanza ni kama hivyo nasema, peleka mtu out kwanza,
Na hiyo out nani napaswa kulipia?
Wewe
hata alipie huyo mwanaume. Lakini sasa katika vile umeniuliza
Mama amesema yeye
nalipiaje?
watafuta.
risikia.
Mama nalipiaje? Na yeye ndo ameitisha deti.
Ngoja ngoja, heri twende tufike.
Eh.
Sasa si umefika pale, ndio sasa wajipima nguvu zako.
Mm. Mhm.
Ukishafika pale, Kadzo ni wakula vipi?
Mm. Mhm.
Kadzo ni wakutaka densi vipi? Kadzo ni wakupanda matatu ama ni wakupenda Uber?
Mhm.
Sasa hapo ndio utajua huu nitampeleka awe mke ama huyu ataka tu tule maisha. Unajua kuna wake wa kula maisha na kuna wake wa kuzaa kulea. Kwa hivyo hao ni watu wawili tofauti. Manake wa kuzaa utamwelewa, atakwambia badala ya twende out tujuane sana, heri twende nyumbani tukae chini tujuane sana. Unipe mfano. Ni kweli heri.
Mama yani wampeleka tayari nyumbani moja kwa moja, hata hujamjua tabia zake.
Sasa ngoja Sele, usifanye haraka, ndio mnafanywa jembe la kujemba na ni kweli, wajua unampima nidhamu pale pale, badala ya twende hoteli bebi, twende ndani ya nyumba hii pesa tuko nao tupike vizuri polepole tule.
Mm. Mhm.
Hapo hapo uko katika mtihani, unamwangalia kama kwanza ajua kupika, la kwanza. Ya pili utajua kama anajua kupokea mume, na pia utamsikia kama ni mke wa kupanga bajeti, unaona, ama ni mke wa kutumia.
Makosa haya. Mhm. Mhm.
Wewe utajifanya mjinga mjinga, utamzaa hata pale hoteli tuweza kutumia pesa ngapi?
Mhm.
Utamsikia bebi 5,000, toa 5,000 uone kama iko change utapata kurudi.
Mm.
Hapo ndio utaamua huyu ndio atakuwa mke ama huyu nisukume nao maisha nile raha, baada ya kuchoka nikatafute mke.